Hajajua kuhubiri, kabla hajajua uchungaji, kabla hajajua kuna WWI wala kuna CGM, jambo la kwanza ameitwa kumsifu Mungu. Bwana asifiwe sana. Hilo lazima tuelewe. Kwa Mungu ameliita kanisa kumsifu na kumwabudu pamoja na kumtumikia Mungu wetu. Hivyo sifa na kuabudu ni sehemu ya utumishi tena usiokoma. Bwana asifiwe sana. Yaani utumishi tulionao ndugu zangu ni utumishi usiokoma. Ni utumishi ambao hautakiwi ukome kwenye maisha yetu. Zaburi ya 100 ule mstari wa kwanza, naomba mtu mmoja asome hadi mstari wa 5. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akasoma vizuri kwa haraka. Bwana asifiwe. Hebu nyanyua Biblia yako juu. Mliokuja na Biblia. Si unaona waimbaji wengi hawana Biblia. Mwambie jirani yako uwe na Biblia ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie acha upagani huo. Haleluya. Hebu mmoja basi anisomee vizuri kabisa, ambaye atakuwa anasoma kwa haraka, anafungua Biblia kwa haraka. Ikiwezekana pewe mic hapo asome. Chukua mic. Chukua mic. Pelekee mic hata ambaye atakuwa ana uwezo wa kufungua Biblia kwa haraka. Biblia inasema aje?
Nasema Zaburi ya 100. Mfanyieni Bwana shangwe
Mfanyieni Bwana shangwe.
dunia yote. Mtumikieni Bwana kwa furaha. Njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu. Ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake. Tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake.
Maana Bwana
Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ni Mungu alikuwa anaagiza, anasema hivi, mshangilieni, sawa Mfanyieni Bwana nini? Shangwe. Kumbe Mungu anapenda shangwe. Haleluya. Huyo ni Mungu alikuwa anatoa utaratibu kwamba hivi, mtu yoyote anayetaka kuja kwangu, mimi nina masharti yangu. Yoyote anayetaka aingie kwangu ili mimi nishirikiane naye, ili mimi niwe Mungu wake, ili mimi nitembee pamoja naye. Mungu alikuwa anatoa utaratibu kwamba hivi, jambo la kwanza anayekuja kwangu anasema anifanyie shangwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi ni miongoni mwa watu ambao Mungu ametuchagua kwamba hivi ametuita tumfanyie Bwana shangwe. Haleluya. Kwa hiyo anasema mfanyieni Bwana shangwe tena dunia yote. Maana hapo kabla ya vitu vingine vyovyote, Mungu anapokuokoa, jambo la kwanza anataka apate sifa, anataka asikie shangwe kutoka kwako, maana Mungu amekufungua kutoka katika vifungo mbalimbali, anataka asikie shangwe na nderemo na vigelegele kutoka kwako. Hebu mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele tena. Haleluya. Kwa hiyo anasema jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake. Haleluya. Tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ndipo akaanza kutoa utaratibu sasa, anasema hivi, ingieni malangoni mwangu. Kwa kufanya nini? Kwa kufanya nini? Kwa kushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nimeandika hivi, kusifu na kuabudu ni amri kwa viumbe vyote na wala sio uchaguzi wa kujisikia.
Lazima uelewe kwamba kumwimbia Mungu, neno amri huwa halihitaji mjadala wa aina yoyote. Halihitaji kujadiliwa na mtu kwamba kusifu na kuabudu ni amri, kumwimbia Mungu ni amri, wala sio uchaguzi wa kujisikia. Kama ambavyo leo tunaweza kushangaa kuna watu wanataka wanamwimbia Mungu pale tu anapojisikia, lakini unashangaa mtu anasema mimi sijisikii kuimba. Kuimba ni amri. Neno amri halihitaji kujadiliwa. Ukiambiwa nyuma geuka, unageuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala sio uchaguzi wa kujisikia. Kwa leo tuna waimbaji wengi wanaopenda kujisikia. Yupo kwenye kwaya lakini mpaka ajisikie, mpaka abembelezwe kwamba tunasafiri tunaenda kwenye kongamano la taifa, kwenye kusi kitaifa, twende basi na wewe ni mtu wa muhimu sana kwetu. Ukiacha wewe kwenye kwaya nani atakayeimba? Hapana. Nataka nikwambie hivi, kumwimbia Bwana ni amri. Hiyo sauti ni Mungu amekupa. Upaswe kuimba kwa kujisifu wala kwa namna yoyote. Ujue kumwimbia Bwana ni amri, wala upaswi kubembelezwa na mtu yeyote. Leo watu wanabembelezwa sana kwenye kwaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanabembelezwa sana, na wengine mpo mpaka mmetolewa nauli kwamba hivi tunakutolea nauli uende tu. Nataka nikwambie hivi, unakosea sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakutolea na nauli. Wewe unajua ni mtu muhimu sana. Mmefanya mazoezi wiki nzima, mwezi mzima, lakini dakika za mwisho umeanza kusumbua. Nataka nikwambie hivi, Mungu wetu ni Mungu, anaweza kutoa kipawa chako na akampa mtu mwingine. Haleluya. Kuimba ni amri, wala sio kubembelezwa. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe, asifiwe Yesu. Kwa lazima uelewe. Na ndio maana leo hii ukichunguza kwaya nyingi zinashuka viwango kwa sababu watu waliomo ndani wameharibika. Na Mungu hawatumii watu. Sikiliza nikwambie, Mungu alikuwa anatoa utaratibu kwamba mimi, Bwana Yesu asifiwe sana, anatoa utaratibu. Ndipo akasema hivi, sasa huyo mtu aingie malangoni mwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuimba sio uchaguzi wa kujisikia, wala usipende kubembelezwa. Mtu anayebembelezwa hafai kuwa mwanakwaya. Uimbaji, hapa nimeandika hivi, uimbaji ni ufunguo wa malango ya Bwana. Ndio hodi yetu kwa Mungu. Ni sifa tu, ni utaratibu Mungu aliouweka kwenye ikulu yake ya mbinguni. Sikiliza, yani uimbaji ndio hodi. Kwa mfano unapokwenda kwa mtu, huwezi kufika tu nimeenda kwa, lazima ubishe hodi, si ndio eh? Kwa hiyo tunapoimba, uimbaji ndio hodi ya kubisha kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yeyote anayeimba maana anabisha hodi. Ndio kanuni, kwa namna nyingine ndio ufunguo ambao Mungu aliuweka pale, kwamba ili utake kuonana naye sharti aliloweka Mungu lazima uimbe. Sema amina kwa jina la Yesu. Ukichukua ufunguo mwingine ukalazimisha pale, hakuna chochote kinachoweza kikatokea. Na ndio maana mimi nataka nikuambie hivi, ubarikiwe wewe ambaye unapenda kumwimbia Bwana, maanake wewe malango yako kwa Bwana yako wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio utaratibu Mungu aliyouweka. Sasa wewe unakataaje? Yeye ameweka utaratibu huo kwamba unataka kuja kwangu, unataka ushirikiane, jambo la kwanza imba, alafu ndo mambo mengine yafanye nini? Yafuate. Ndio maana tunaambia watu idara ya kurugenzi ya Kuski ndio idara ya kurugenzi ambayo itadumu siku zote. CGM wala WWI zote zitaisha, wala uchungaji na manabii wote utaisha, lakini huduma hii Mungu alisamini kwa viwango vya tofauti sana. Ndio maana aliweka utaratibu, maana anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni huduma ambayo ni Alfa na Omega, ndio hii. Maana tutaimba duniani mpaka wapi?
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu ameweka utaratibu wapendwa. Hodi yetu kwa Mungu ni kuimba. Kwa mtu asiyeimba, hapa nimeandika hivi kwamba Mkristo asiyeimba na kusifu na kuabudu amekosa ufunguo, kamwe hawezi kumwona Bwana. Hata shangwe ya wokovu wake hawezi kuiona, kwa sababu anafanana na bubu na mtoto aliyezaliwa akiwa bubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 12. Biblia inasemaje?
Biblia inasema mjapo,
Soma vizuri, asema mjapo.
mjapo,
Umekosa?
nimepata.
Ha?
Mjapo ili kuonekana mbele zangu.
Ili kuonekana mbele zangu.
Ni nani aliyetaka neno hili mikononi mwenu kuzikanyaga nyua zangu?
Mikononi mwenu. Sikiliza, Mungu anasema hivi, mjapo mbele zangu, ni nani aliyelitaka neno hili? Mnapotaka kuzikanyaga nyua za Bwana, kama kwaya inataka itumiwe na Bwana, kama mwimbaji anataka atumiwe na Bwana, kama praise inataka itumiwe na Bwana, anauliza ni nani mjapo mbele zangu, ni nani aliye tayari kulipokea neno hili? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani aliye tayari kubisha hodi? Sawa? Maana mimi nimeweka utaratibu ili kwaya itumiwe, maana yake lazima ikubaliane na Mungu namna alivyosema. Ili Mungu akutumie kwenye huduma yako, akutumie wewe mwalimu wa kwaya, lazima asema ni nani aliyelitaka hili neno mikononi mwenu. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie hata hapa tumekusanyika wengi sana, lakini Mungu anamtafuta mtu huyu aliye tayari kutaka kutumiwa na yeye, aliye tayari kutaka kukanyaga nyua za Bwana. Kwaya iliyokanyaga nyua za Bwana utaiona, hata ikisimama kuimba utaiona. Mwimbaji aliyekanyaga nyua za Bwana utamuona tu. Sikiliza nikwambie, tunatofautiana sana. Mtu wa rohoni utambulikana kwa jinsi ya rohoni, na kwaya ya rohoni utaijua tu, ikisimama hapo utaijua, na kwaya ya mwilini utaijua. Ni nani aliyetaka neno hili? Anasema mjapo mbele zangu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nani aliye tayari asubuhi leo? Punga mkono namna hii nikuone kule nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza ndugu yangu, hatujaja kwa hasara hapa. Tumekuja kwa faida. Tunataka uondoke kwa faida. Kuna kitu Mungu anataka kuinua ndani yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa hiyo anasema kwa hodi yetu kwa Mungu, nimesema Mungu ameweka utaratibu huo wa kuingia kwake. Hiyo ndiyo ikulu yake. Maana yake hiyo ni ikulu yake ya mbinguni, ikulu ya uwepo wake, ikulu ya kutembea naye. Ili Mungu, mtu atembee na Mungu anatakiwa akanyage. Kuna hatua za kukanyaga. Kwaya ili itembee na Mungu kuna hatua za kukanyaga. Mwalimu wa kwaya ili atembee na Mungu kuna hatua za kukanyaga. Sasa anasema mimi nimeweka utaratibu huo, ni juu yako wewe kuchagua ama kukataa, lakini Mungu yeye ameshamaliza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mkristo asiyesifu na kuabudu, nimesema ni sawa na bubu. Hana, yani ufunguo wake yani hawezi kuona, hawezi kumuona Bwana kamwe. Na ndio maana anataka nikwambie na mimi asubuhi ya leo, imba nyakati zote, hata kama unapita kwenye magumu usiache kumwimbia Bwana. Hata kama unapita kwenye changamoto zozote usiache. Sikiliza nikwambie, unapoimba, hebu imba tu, hata kama uko kwenye jaribu, usiache kwaya, usiache kumtukuza Mungu, usitoke kwenye praise, endelea kumtukuza Mungu wako. Usiache, imba tu nyakati zote. Unashangaa kuna watu huwa akipita kwenye magumu anasema, mimi nimeshaacha na kwaya lao.
Nimeshaacha na praise yao. Nione sasa watafanyaje. Sikiliza nikwambie, ukileta mchezo Mungu ana watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukileta mchezo Mungu ana watu wengi. Utashangaa anainuliwa mtu ambao wala wewe kutegemea. Yule uliyemzani siye, Mungu anamfanya kuwa ndiye badala yako. Cha msingi mwimbie Mungu nyakati zote. Hata kama unapita kwenye jaribu mwanamke, wewe endelea kumwimbia Bwana, endelea kumtukuza Mungu tu, usiache kumtukuza Bwana. Utamwona Mungu juu yako, utashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia watu wa mara fulani kwamba hivi, ukienda kwenye mji ambao huwa hawaimbi, usikae muda mrefu pale, ondoka haraka sana. Mji ambao huwa uimbi ni hatari, umejaa makwazo, umejaa fitina. Lakini ukikuta mji ambao watu huwa wanamwimbia Mungu, yani utashangaa kama mama kanaimba pale, hata kama kulikuwa na wamekwazana na mume wake, ni rahisi kusamehe, ni rahisi kuachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, tusiache kumwimbia Bwana. Hebu mshike jirani yako mkono, mwambie usiache kumwimbia Bwana kwenye maisha yako. Mwambie imba nyakati zote. Imba wakati wa magumu. Imba wakati wa furaha. Maana yeye anasema tuingie malangoni mwake kwa shukurani na shangwe na vigelegele. Kwa hiyo kama mtu haimbi, wewe angalia tu. Nataka nikwambie hata kama ukiwa kwenye jaribu imba. Na ukiwa kwenye, wakati mwingine Mungu amekupeleka kwenye hilo jaribu kama ni mwalimu ili upate nyimbo za mafunuo. Bwana asifiwe. Hujawahi kuona hiyo? Unapita kwenye jaribu zito lakini unashangaa Mungu analeta wimbo mkali kweli kweli. Sema amina. Na ukisimama kuimba watu wanabarikiwa. Kumbe Mungu amekutanguliza wewe upite pale ili ukainua watu wengine wengi kupitia huduma yako ulionayo. Mungu anakupitisha pale ili ukaitie mioyo ya watu wengi, ukawatie moyo watu wengi. Sasa ndio maana yeye aliuliza ni nani aliye tayari kuzikanyaga nyua zangu. Sikizeni niwaambie, tumeitwa wengi kuimba lakini waimbaji halisi ni wachache. Nawaambia kweli, ziko kwaya nyingi lakini kwaya halisi ni chache. Na ukizichunguza kwaya hizo, hata wengine wapo hapo, mmechukua tu watu kutoka kule, tunaenda kwenye kongamano la kusi kitaifa, ndio basi tufundishe mwalimu, mmechukua. Ina maana ninyi wote pale mmekosa, hakuna hata moja anaweza kakanyaga nyayo za Bwana kweli. Mpaka tunachukua watu wa mataifa, tunaomba twendeni mtusindikize. Si mpo hapa? Twendeni mtusindikize. Na hao ndio wanaotusumbua. Maana haijaokoka, yakiona kitu chochote lazima yabebe, yakiona fedha lazima yabebe, yakiona sikilizeni niwaambie wateule wa Bwana, wakati umefika sisi kama Kuski tuzikanyage nyua za Bwana wenyewe. Tunataka tumuone Mungu katika wakati tulionao. Tunataka tumuone Mungu kwenye kwaya yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka tumuone Mungu kupitia wewe mwenyewe pale. Ili mradi yeye Mungu ana jambo rahisi sana, auliza tu, nani aliye tayari kuzikanyaga nyua zangu? Aliyetaka neno hili. Ukilitaka Mungu yuko tayari. Hata asubuhi leo yuko tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mkristo asiyeimba amefanana na mtoto kilema ambaye bado yuko hodi ya wagonjwa. Bwana asifiwe. Mtoto anapozaliwa kwenye hodi ya wagonjwa huwa lazima apigwe. Madaktari si mnajuaga? Kakizaliwa tu kakiwa kamenyamaza kanaanza kupigwa. Pa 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 pa. Kakishalia tu asante sana, pole. Wewe ni mama, ni baba. Kwenye dunia hii tumeitwa kuimba. Haijalishi tunaimba kwa kulia, haijalishi tunaimba kwa namna yoyote, tumeitwa kumwimbia Bwana. Semeni amina kwa jina la Yesu. Kabla sijajua uchungaji huu ambao nimevaa koti hapa, nilikuwa mwimbaji. Kabla hawa hawajawa wachungaji, uchungaji mwakuta njiani. Inawezekana usingeliimba usingeupata hata uchungaji. Lakini walipoanza kuimba, walipoanza kukanyaga nyua za Bwana, Mungu akaanza kuwaongoza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndugu zangu, mimi ninawaambia watu hivi. Leo kwaya nyingi zinasumbuka kwa sababu hatufikii malengo makubwa. Kwa sababu ndani yetu tuna watu wengi wameharibika mioyo yao. Kwa sura tukiwatazama wanapendeza, kwa nje ukiwaangalia ni wazuri mno, lakini ndani wameharibika. Wana magomvi mengi mioyoni mwao na Mungu. Ndio maana mafunuo kama nilivyosema yameisha. Wewe ni mwalimu wa kwaya, tangu umetunga mwimbo mwezi wa kwanza mpaka leo mwezi wa 7 hakuna wimbo wote. Si uache hiyo huduma. Unabaki kujiita mwalimu wa kwaya. Mwalimu wa kwaya, hello. Hebu nyosha mkono mwalimu wa kwaya namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Sikilizeni, kwaya iliyo hai. Haleluya. Kwaya itakuwaje hai wewe miezi mitatu hakuna wimbo hata mmoja mpya, alafu unajiita mwalimu? Na kama mna mwalimu wa namna hiyo, jua kwa yenu ilishakufa. Najua sina maneno mazuri ya kuwafurahisha eti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa lazima uelewe mpango mzima ni kwamba Mungu anataka kutumie wewe mwenyewe. Hey, tamani mwenyewe Mungu akutumie mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu asiyeimba manake mtoto asiyelia ni muda wote anaweza akapoteza nini? Hey, kwa hiyo kwaya nyingi zilishapoteza maisha. Bwana asifiwe. Zilishapoteza nini? Zimebaki tu na jina la kuwa hai, lakini ndani wamekufa. Ndio maana leo hii hatuoni kwaya ikisimama kuimba. Mimi nasikiliza kwaya hata nikiwa kule nje nafanya majukumu. Kuna kwaya ikianza kuimba natamani nitoke kule nije. Nafikiri kwa nini? Kuna kitu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma Zaburi 100 mstari wa 4. 33 hadi 35. Twende kwa haraka sana, ninapewa muda mdogo sana mbele yetu. 104 mstari wa 33 hadi 35. Mwambie jirani yako kuna nguvu katika kuimba. Mwambie kuna nguvu katika kuimba ya ajabu sana. Ehe, soma hapo binti yangu.
104 mstari wa 33. Nasema
Hadi 35, ehe.
nitamwimbia Bwana maadamu ninaishi. Nitamshangilia Mungu wangu nikiwa hai.
Ndio.
Kumtafakari kwangu na kuwe kutamu kwake.
Sikiliza. Daudi alikuwa, hebu malizia.
Mimi nitamfurahia Bwana. Wenye dhambi waangamizwe katika nchi, watendao ubaya wasiwepo tena. E nafsi yangu umuhimidi Bwana.
Sikiliza Daudi. Sikiliza niwaambie, unajua Daudi, wanatheolojia mnajua kwamba ni mtu aliyemtafakari sana Mungu kupita viwango vya wanadamu wengine. Mpaka akawa na ufahamu wa kujua mambo kwa kiwango kikubwa. Na ndio maana anafananishwa kama Masihi wa Kristo. Masihi maana yake mpakwa mafuta. Kwa namna alivyokuwa anamtafakari Bwana. Anasema hivi, nitamwimbia Bwana madamu ninaishi. Yaani alichunguza akaangalia kwamba katika mambo mengine yoyote hakuona, ila akaona lililo bora zaidi ni kumwimbia Bwana madamu naishi. Anasema kutafakari kwangu na kuwe kutamu. Bwana asifiwe sana. Kutafakari kwangu na kuwe nini? Lakini angalia leo watu wasome viongozi wa sifa bora wanavyohangaikia watu. Yaani leo kumpeleka mtu rohoni imekuwa shida. Hey, imekuwa shida. Kiongozi wa sifa anaimba wapi? Maana watu kutafakari kwao ni kuchungu, wanatafakari maisha, wanatafakari mambo mabaya, wanatafakari kutoka nyumbani, wanatafakari jinsi ambavyo hawajalipa ada pale kwa uaminifu, yapo mambo mengi yanayoumiza mioyo yao. Utamtafakarije Bwana? Moyo wako umejaa mashtaka kibao. Utamtafakari Mungu? Utauona uwepo wake?
Utatumiwa na Mungu. Sikiliza nikwambie. Ndio maana Daudi akasema kutafakari kwangu na kuwe kutamu. Sikiliza nikwambie. Mwimbaji wa rohoni akisimama, hata kanisa zuri, ukifika mahali pale, ukiangalia hali ya hewa mara moja tu unajua hili kanisa liko vizuri. Bwana asifiwe. Utaona tu. Wewe angalia kwenye sifa utaona hey, hapa nimefika sawa, nimekaa sawa sawa. Na ukiona mambo hayaendi vizuri kwenye sifa tu pale, ondoka haraka sana. Maana pale ujue kuna mauti. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo Daudi anasema kutafakari kwangu na kuwe kutamu. Na kuwe kutamu. 33 na 35. Kutafakari kwangu na kuwe kutamu kwake, maana furaha yangu hutoka kwa Bwana. Wenye dhambi waangamizwe katika nchi, watendao ubaya wasiwepo tena. Nafsi yangu umuhimidi Bwana. Bwana asifiwe sana. Uambie moyo wako kwamba moyo wangu mwimbie Bwana nyakati zote, usiache utumishi huu. Bwana asifiwe sana. Tena wala usiimbe kwa kulazimishwa wala kwa kubembelezwa nyumbani. Sema amen. Mwimbie Bwana. Tena wakati mwingine hata kama mume wako amekukwaza, amekufanyia nini, tena ndo anzisha na kawimbo kazuri. Anzisha tu kawimbo kazuri. Utashangaa hivi huyu mama nimemkwaza lakini mbona ameanza kuimba? Kumbe hajui kwamba kuna nguvu katika kuimba. Utashangaa yeye yale yote yanapita kwa wakati mfupi tu. Usiache kuimba. Bwana asifiwe sana. Wewe anzisha tu kawimbo pale. Utaona Roho Mtakatifu anashuka ndani mwako. Alafu unashangaa hivi nimekwazika kwa nini? Hebu achilia, achana na haya. Sema amina. Unashangaa rohoni unakuwa uko salama. Kutafakari kwako na kukue kutamu. Natamani tunapoabudu tumuone Mungu, sema amen. Natamani kwaya zinapoimba utukufu wa Mungu ushuke. Natamani kwaya inaposimama tuyaone matendo makuu ya Mungu. Ndio maana tunaposema, mkurugenzi anaposema hatuji kushindana, tunamaanisha ila tunataka tuone nani aliye tayari kutumiwa na Mungu. Bwana asifiwe. Waliokuja kujionyesha utaona tu akitoka pale, vipi mwanangu, vipi? Vipi ulikuwa unasikia hiyo besi? Hey, ulivyokuwa na kungundwa mwanangu, unaonaje? Alisema mwanangu umepiga solo pale, nakwambia hakuna solo kama hiyo. Wewe. Mnakunywa sumu kwa kutumia mikono yako wewe. Bwana asifiwe sana. Na mtu mwingine akishaonywa, mimi bwana mkurugenzi, yani kwa kweli mimi naona, sikiliza. Usipokubali kuinamishwa chini, huwezi kuwa juu. Bwana asifiwe sana. Usipokubali kuinamishwa wapi? Chini, huwezi kuwa juu. Mimi nawaambia, ukiona hata Waswahili akasema hivi, ukiona kimeelea ujue kimefanya nini? Kimeundwa. Kimekubali kupitishwa, kuonywa maonyo, makaripio. Usituone tuko hapa hivi leo tuko hapa, lakini tulikopitia kule nyuma tukikuambia. Bwana asifiwe. Mtu anaweza kukuona tu hivi kwamba lakini hivi unaye vipi? Lakini kianza kukupa historia yangu mimi. Mimi unaona leo hii nimewahi kushushwa jukwani zaidi ya mara mbili, naongoza mkutano naimbisha. Mara ya kwanza nilishushwa pale Dodoma, makao makuu. Nimeitwa kwenda kuimbisha mkutano pale. Enzi za mkurugenzi wetu Chipanjilo, alikuwa ni askofu. Kulikuwa na mkutano wa manispaa pale Dodoma. Yeye peke yake ndiye alikuwa ananifahamu mimi mtu wa kijijini. Akaniambia, ninaomba, nina mkutano manispaa, njoo uimbishe kwa sababu nimeona huduma yako. Sikiliza nikwambie, wakati mwingine sisi watu wa vijijini hatupendezi sana, wala hatuna mavazi mazuri sana. Sawa? Lakini Mungu haangalii yale ya nje, anaangalia kile kilichomo ndani. Nikaenda mahali pale, nakumbuka nimetoka na begi langu, sio zuri sana, maana lifanani na watu wa mjini.
Nilipofika mahali pale nikaanza, nilipofika mzee yule akanipokea kwa heshima, akanipeleka, nikaenda nikala chakula, akamwambia vaa haraka haraka twende kwenye mkutano. Sina mavazi mazuri sana. Nakumbuka tulikuwa tumealikwa kina Boni Mwaitege na watu wengine. Nikafika mahali pale, yule mzee akamwambia jamani, akawaita wale ile timu ile, njoeni hapa. Nikasogea, akamwambia jamani, samahani, huyu kijana ametoka Tabora, ndo atakayekuwa kiongozi wa mkutano huu. Bwana asifiwe. Wakasema sawa baba, sawa baba. Alipotoka tu nilishangaa mtu mmoja akaja kanikaba roba. Kanikaba roba hivi. Njoo wewe. Nikapelekwa nyuma ya jukwaa. Nikaambiwa sikia wewe. Wewe umetoka kijijini. Huwezi kuja mjini hapa, alafu sisi tumejipanga, sawa? Huyo mzee amesema tu ameshamaliza, sawa? Hatutaki tukuone sisi hapa. Sikiliza. Nilinyamaza kimya. Moyo wangu kaumia. Nakumbuka nikainama pale chini ya jukwaa, nyuma ya jukwaa, nikalia machozi. Polia machozi. Roho nyingine ikaniambia hivi, si ukachukue begi uondoke? Unasubiri nini hapo? Watasikia tu kwamba alikuwepo, amefanya nini? Ameondoka. Alafu sauti ya Mungu ya upole ikaniambia, mwanangu subiri, kuna kitu nataka nikufundishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wengi hawataki kukanyagwa. Wanataka kuwa juu siku zote. Huduma yoyote isipokanyagwa, wewe bado. Huduma yoyote isipokaripiwa na mchungaji wako, wewe bado. Kama hujakubaliana na hayo, utakuwa chini siku zote, wala hutazikanyaga nyayo za Mungu kama kwenye maisha yako. Nikalia machozi pale nyuma ya jukwaa. Nikasema, Mungu, hivi kweli nimekuja? Wakati huo nimetoka kwenye maombi wiki nzima, namwambia Mungu kanitumie. Nafika pale nakutana na kisanga, nimekabwa roba. Naambia wewe umetoka kijijini. Wameangalia appearance yangu, muonekano wangu sio mzuri kwao. Sikiliza nikwambie, usimwangalie mtu jinsi alivyo. Usiangalie kwaya jinsi ilivyovaa. Angalia kilichomo ndani, wamebeba nini. Baada ya pale, baada ya kuwa nimelia pale juu ya jukwaa, wakakaribishwa waimbaji wengine wote wakaimba, mimi nikasaulika. Kasaulika. Moyo wangu kaendelea kuumia zaidi. Sikiliza, kuna kitu siku moja Mungu alinifundisha hivi, usiache maumivu yako yapite bure, ile yafanye kuwa faida kwenye maisha yako. Maumivu yoyote yanapokuja kwako yamebeba faida kubwa. Wakati wote unapoumizwa, usiangalie upande mmoja, kuna upande wa pili Mungu anataka kusaidie. Kuna kitu Mungu anataka kupeleke mbali, hata kama unaumizwa, hata kama una mkeo ama mmeo, Mungu anakusudi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yule askofu wangu anatweta tu, afanyaje sasa? Majamaa ameshashika maiki, sifa inaenda. Na ndio hivyo sasa, ili wajue, ili na mimi nijue sasa, wanatumia mpaka zile nguvu za mwili. Sikiliza nikwambie, sisi hatutumii nguvu za mwili. Ukitumia nguvu za mwili utaaibika tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamani kutembea na Mungu. Tamani kwa yako itembee na Bwana. Na ndio maana leo kwaya nyingi wanadhani uwepo wa Mungu ni kurusha mateke, wanadhani ni kuruka juu, wanadhani sikiliza, kuruka mateke wala sio uwepo, wala kupanda juu ya miti sio uwepo, wala kupanda juu ya majukwaa sio uwepo. Mungu hata kama utaimba ukiwa umesimama tu, Mungu akiamua kukutumia utashangaa. Sema amen. Sema amina. Wakaimba, wakaimba. Mimi nimeshasaulika, mtu wa kijijini. Baadaye askofu wangu ambaye ndio alikuwa mkurugenzi wangu Kwa wale mnaomfahamu ameshakula ulimi mpaka. Baada akaniambia, akamwambia jamani samahani, kuna kijana ametoka Tabora naye tunaomba aimbe angalau wimbo moja. Bwana asifiwe sana. Nikatoka jukwani kule nikafuta machozi. Bwana Yesu asifiwe. Nikapata nafasi moja kuimba. Nakumbuka niliimba wimbo moja. Mimi na album ambayo kabla sijawa hapa nilikuwa naimba nyimbo za Injili, watumishi wa Bwana. Na mpaka sasa naimba. Nakumbuka niliimba wimbo moja unasema usilie. Kati naimba ule wimbo, kilichojitokeza niliona mwanamke mmoja mbali kabisa kule kwenye mkutano alipiga kelele. Kumbe ukiimba katika roho ni mshale wa kumpiga adui, sio kwa kawaida. Niona yule mwanamke amepiga kelele, anasema niacheni, niacheni. Wanamzuia watu sasa, yani ameshindwa kujizuia. Maana Mungu kuna kitu amesema naye ndani mwake. Anakimbia anakuja jukwani. Mahali pale mpaka waaskofu na watu wengine wakatekewa. Kuna nini, kuna nini, kuna nini? Analia yule mwanamke, anatamani angalau aje aguse miguu yangu. Bwana asifiwe sana. Anasema huu wimbo umegusa maisha yangu. Niacheni jamani. Umegusa. Ndio maana ndugu zangu, wako wapi waimbaji leo? Wako wapi wanakwaya leo? Wanaweza wakaimba tukauona utukufu wa Mungu. Ziko wapi kwaya leo? Tumebaki na ustaarabu. Tumebaki na makapi. Huduma zimeondoka. Uwepo wa Mungu umeondoka. Ziko wapi kwaya leo? Ambao zikasimama. Tuseme hakika Mungu ametutembelea. Tuseme tumemuona Bwana. Wako wapi leo? Kwa sababu watu wanajua kuweka miziki sawa, wanajua namna kutunga step ili kukonga mioyo ya watazamaji wao na wasikilizaji wao, na wala si Mungu. Tumemwacha Mungu. Ndio maana kurugenzi hii tuna kazi kubwa kulirudisha kanisa kwenye uhalisia. Mungu aliponipa nafasi hii, nilitembea mwaka mzima najiuliza, hivi mimi Mungu nitasema nini kwenye kurugenzi hii? Nitasema nini? Utanipa kitu kweli cha kusema katikati ya watu hawa? Ndipo Mungu alikanipa kichwa cha habari akasema, wito wa Mungu kwa kanisa kwa njia ya huduma hii ya uimbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo sasa walipoona hivyo, na mimi nilipoimba nimemaliza, nikashuka zangu kwenye jukwaa kule chini, maana kule sisistahili. Nikashuka chini. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu aliniambia subiri, kuna kitu nataka nikufundishe. Nikakaa nikatulia. Basi kesho yake nashangaa wananifuata wenyewe. Oh, rafiki, rafiki, njoo bwana, njoo bwana. I say, ya jana ameshaisha bwana, ameshaisha bwana ya jana. Yaani wewe ndio utakaye tuongoza bwana. Twende bwana rafiki yangu. Twende bwana, twende bwana rafiki. Sikiliza nikwambie, ukifika saa ya kutumiwa na Mungu, haijalishi kuna watu walikupiga vita, haijalishi kuna watu walikusema vibaya, haijalishi kuna watu walikuwa kinyume na wewe, lazima kitaeleweka, maana unaye Mungu wetu wa mbinguni. Haleluya. Lazima kitaeleweka tu. Je, unataka kibali cha watu au unataka kibali cha Mungu? Huduma yako ina kibali cha watu au ina kibali cha Mungu? Kwaya yako ina kibali cha Mungu au ina kibali cha watu? Nataka nikwambie kweli, ni nani aliye tayari kuzikanyaga nyua za Bwana asubuhi ya leo? Bwana Yesu asifiwe sana. Muda wangu bado upo kidogo. Haya, naomba tuendelee. Kwa hiyo sifa na kuabudu humleta Mungu katika kusanyiko lake, kwani makao ya Mungu wetu ni juu ya hema lililojaa sifa zake.
Lazima tusisahau hilo kwamba uimbaji ndio ambao unamfanyaga uwepo wa Mungu uwepo wapi? Kanisani. Na Mungu makao yake ni mahali ambapo pana uwepo wake. Uwepo wa Mungu unaletwa na uimbaji, unaletwa na kwaya iliyojipanga vizuri, inaletwa na praise iliyojipanga vizuri. Hapo ndipo makao ya Mungu yapo mahali pale. Mahali ambapo hakuna, nataka nikwambie kweli, huwezi kuona uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa uwepo wa Mungu, kama huwezi kuona uwepo wa Mungu kama kusanyiko lake haliimbi, kama watu wake hawajui nafasi zao, kwa kusanyiko lake na makao ya Mungu ni juu ya sifa, juu ya hema lililojaa sifa zake. Zaburi ya 22 mstari wa 3. Alafu jambo jingine, wakati unasoma pale, kama kuna mtu anaandika, andika sifa na kuabudu huleta roho, nafsi na mwili mahali pamoja. Soma pale binti yangu.
Zaburi ya 22 mstari wa 3. Na wewe u mtakatifu,
Na wewe u mtakatifu,
uketie juu ya sifa za Israeli.
Ize maana juu ya watu waliookoka. Sifa za Mungu zinaketi juu ya sifa za Israeli. Yaani maana yake Mungu hatukuzwi na watu ambao hawajaokoka. Leo tuna wapagani wengi kwenye kwaya. Jamani, wapo hawapo? Na ndio maana leo tunahangaika. Unakuta vijana wengi wamevaa kamati ya chini. Sawa? Maana yake hawajaokoka. Sisi hatujakamatia chini, tumekamatia juu, wateule wa Bwana. Hizo kamati ya chini zinatoka wapi? Bwana asifiwe. Haleluya. Si kama mnanielewa? Hiyo mitepeshe inatoka wapi na wewe umeokoka? Sifa za Mungu zinakaa juu ya mtu aliye mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Lakini leo tuna watu wengi hawajaokoka. Na hata kwenye mikutano yetu mpaka na sisi wachungaji ndio maana tunatamani jamani, kwenye makongamano hayo waambieni na wachungaji mwe mnakuja nao, ili tunapoyasema haya wao wanaelewa wakati mwingine. Maana leo hii unaweza ukakuta ukashangaa mna mkutano kanisani, mnaowaleta kuja kuimba ni watu wa ajabu sana. Wanapiga sarakasi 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 sarakasi, wanapanda juu ya miti. Sema hii jamaa alikuwa anaimba mpaka anapanda juu ya miti. Ngoja na mimi nihubiri leo mpaka nipande juu ya miti. Alafu baadaye tuone mtasemaje ninyi. Na mchungaji wako siku moja ahubiri mpaka atoke dirishani kule anasema haleluya humo ndani, haleluya. Hamtasema mchungaji amechanganyikiwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio mnaowatumia zaidi, lakini ni watu walioharibika. Kuruka sarakasi sio uwepo, wala sio nguvu ya Mungu. Kupanda juu ya mti sio uwepo. Kujipaka majivu sio uwepo wa Mungu. Sawa? Na mimi siku moja kwamba basi na mimi siku moja nijipakae majivu nije madhabahuni. Mchungaji naye ajipakae majivu. Ninyi mtasemaje? Hebu mshike mkono jirani yako. Mwambie usilete usanii kwenye huduma hii. Bwana asifiwe. Mwambie usilete usanii kwenye huduma hii. Tumeshahamishwa huko. Hebu pigie Yesu makofi mengi kama unanielewa. Haleluya. Ongeza tena makofi mengi na vigelegele. Tusilete usanii. Leo tuna wasanii wengi sana. Wale wanaotumikia Mungu katika roho na kweli ndio mnaonekana hawafai. Hao ndio leo wanapigwa teke. Nani atakayelirudisha kanisa la Mungu? Tunapotea hivi hivi tunajiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo uimbaji huleta roho, nafsi na mwili mahali pa nini? Uimbaji unaotoka katika roho na kweli.
Sikilizeni niwaambie, hata nyinyi wana praise. Sijui kama wako hapo. Mko hapo wana praise? Nyosha mkono juu. Bwana asifiwe. Hapa ninabeba kila kitu. Siachi kila kitu, sema amina. Sikilizeni. Huwa napenda kutoa mfano, naomba vijana watatu waje hapa. Changamka kidogo vijana watatu. Nitoe mfano huu. Bwana Yesu asifiwe. Sikilizeni ndugu zangu. Tuko hapo kwa ajili ya kusaidizana, tumtake Mungu katika nyakati za mwisho tulizonazo. Mtake Mungu kwenye kwaya yako. Acha ujanja ujanja. Acha kukopi na kupesti. Ndio maana leo unashangaa kwaya ina miziki inagongana mpaka ajabu. Miziki mpaka mna download. Sikiliza, tunatamani unapoimba roho, mwili, roho, nafsi, mwili na roho viwe mahali nini? Sio jambo rahisi. Huyu hapa jamani, nafsi. Nafsi kawaida huwa inakaa katikati. Sawa eh? Huyu hapa ni roho. Huyu hapa ni nini? Kwa nafsi huwa inakaa katikati. Tunaposema huyu mtu ni wa rohoni, maana yake ni kwamba hivi, hii nafsi imekuwa mateka kwa mambo ya nini? Geuka hivi. Maana yake ni rahisi hata mwili kufuata nini? Nafsi kufanya mambo ya nini? Ya roho. Hapa ndipo Biblia inasema hivi, enendeni kwa roho wala hamtazitii kamwe tamaa za nini? Za mwili. Bwana asifiwe sana. Tunaposema huyu ni mtu wa mwilini, maana yake ni kwamba hii nafsi imekuwa mateka, geuka hivi, imekuwa mateka kwa mambo ya nini? Huyu mtu wa mwilini hata ukimwambia naomba kesho tuna maombi, hafungi. Maana ni mtu wa nini? Mtu wa mwilini ukimwambia tuna safari, anajua kujitetea. Mtu wa mwilini ndio huyo au mnaowachangia michango, tunataka safarini, tunaenda Dodoma, mnataka mpaka muache. Maana ni watu wa mwilini. Bwana asifiwe. Mtu wa mwilini ndio maana akija hapa kambini hataki kukaa hata ndani mpaka asumbue tu. Maana ni mtu wa mwilini, hawezi kuyafanya mambo ya roho hata siku moja. Anataka mpaka wa kusukumwa huyu, maana ni mtu wa mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Uone tunavyohangaika na watu wengi wa nini? Watu wengi wa nini? Wa mwilini. Hebu mshike mkono jirani yako, muulize, wewe sio wa mwilini kweli? Mwambie, mbona unasumbua? Utulii. Mwambie hizo ndo dalili ya kwamba wewe ni wa mwilini. Sema amina kwa jina la Yesu. Sikiliza, kwa huyu mtu wa mwilini, Bwana asifiwe, uimba kwa kujionyesha kwa watu. Maana ni mtu wa wapi? Huyu mtu wa mwilini ana kiburi na majivuno. Sawa eh? Kama ni mpiga gitaa na kwamba mpaka natamani mlete mpaka winchi mbebe. Jamani, angalau sasa ukatupigie. Mpeti peti kwanza, wanasema Waswahili wanasema. Maana ni mtu wa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kama ni sololisti ndo mtakoma. Maana mmebeba sololisti ambaye ni wa mwilini. Kana wagomea dakika za mwisho. Yaani mmepanga vizuri, kesho tunaondoka sema, zamani mwenyekiti, unajua mimi nimepata dharura. Kwa hiyo kwa kweli mume wangu amesema mimi sitaenda. Shida nini mama? Amesema sasa hela hamna. Kumbe hela amepewa. Bwana asifiwe sana. Muone namna tunavyopata shida na watu wa mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mtu wa mwilini ana matatizo mengi. Maana yake hapa ambacho ni mateka ni nini? Ni nini? Usimuone mtu hataki kutulia ndani ya ibada, mpendwa. Nafsi yake ni mateka. Usione mtu hahudhurii ibada kanisani. Jua nafsi yake ni nini? Ni mateka. Hana uwezo wa kuamua katika jambo lolote. Hana uwezo wa kukataa dhambi. Hana uwezo wa kukataa jambo lolote ovu.
Ndio maana Paulo akasema kutaka nataka, lakini kama sio hivyo basi ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Sasa kwa watu wengi wanapokuja ibadani, rudi mkae hivi mlivyokaa. Sasa watu wengi wanapokuja ibadani huwa nusu wako mwilini, nusu wako wapi? Maana yake nafsi mali nakumbuka maharage, mali nakumbuka kuna ibada ya sifa kweli. Bwana asifiwe. Jana nilipata hasara, lakini kumbuka huko kanisani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa wanapokuja watu ibadani wakiwa nusu wako wapi? Na wengine wako mwilini kabisa, na wengine ingalao kidogo wako rohoni kidogo. Kwa sisi waimbaji ndio wa kusababisha kuhakikisha mwili na nafsi na roho zimekaa mahali pamoja. Ndio maana tunahitaji ibada zenye uwepo wa Mungu. Waimbaji ninyi ndio mnatakiwa msababishe huyu mtu awe kitu hiki ambaye amekuja nyumbani kule. Inawezekana kilichomfanya awe mwilini ni kutokana na alivyotukanwa na mume wake ama na mke wake, amegombana usiku kucha. Anakuja hapa anawaza tu, sijui sasa nikitoka hapa ibadani sitakuweje. Kumfanya huyo mtu awe rohoni sio kazi rahisi. Ndio maana Mungu akasema ili wapone wale watu, jambo la kwanza ni nani aliyelitaka neno hili kutoka kwangu? Mnapotaka kuzikanyaga nyua zangu, je, kuna mtu aliye tayari kweli ambaye ameshazikanyaga nyua zangu yuko tayari kuwarudisha wafungwa katika kufungwa kwao, kufanya mateka wawe huru rohoni? Wale ambao wako mbali na uwepo wa Mungu waone uwepo wa Mungu. Ndio maana unaweza kushangaa ibada yenye uwepo wa Mungu, waimbaji wakijipanga vizuri, wakiimba vizuri, unashangaa mtu anaomboleza, analia. Maana yake tafsiri yake iko vita inapiganwa ndani yake. Bwana asifiwe. Tumekuja tunamtaka Mungu. Semeni amina. Naomba mrudi. Tumekuja tunamtaka Mungu. Tumekuja, narudia tena, tunamtaka Mungu. Haleluya. Kwa sio kazi rahisi kama unavyofikiri. Ndio maana nakwambia kuimba ni wito. Uimbaji ni wito. Lakini leo unashangaa mtu kwenye praise kanagoma tu. Akiwekwa mwingine ndio anazila kabisa. Hey, ngoja nione. Eti alimweka fulani. Ngoja tuone hivi unaona jana alivyoimbisha eh? Hivi kweli, eti kweli mimi naimbaga hivyo kweli. Ushindwe kwa jina la Yesu. Mwimbaji mzuri ni yule anayeona mwenzake anafanya vizuri kuliko yeye. Ukitaka ufanikiwe na ufike mbali, tamani kuona mwingine anafanya vizuri kuliko wewe. Tamani kuona kwaya yako inafanya vizuri kuliko, yani kwaya mwenzako inafanya vizuri kuliko wewe. Leo unashangaa hata kwenye kanisa unaweza kukuta kanisa moja kwaya ziko tatu ziko nne zina migongano ya hatari. Kwa sababu wote ni wapagani. Hakuna mtu wa rohoni. Bwana asifiwe. Mkitaka mkafanikiwe, nenda kaioneni ile kwaya inafanya vizuri kuliko ninyi. Alafu utashangaa Mungu atawainua kwa namna ya ajabu sana. Ngoja nimalizie na kaushuhuda haka kwa dakika ambazo ziko mbele yangu, kuna kitu nataka nikifanye. Bwana asifiwe. Mimi nimetoka huko wapendwa. Nimekuwa mwalimu wa kwaya. Wakati mimi nataka nikushuhudie namna nilivyoanza. Bwana asifiwe. Nikiwa bado mwimbaji tu wa kawaida. Kwaya yetu ilikuwa na walimu wawili. Lakini wale walimu walikuwa wachelewaji hatari. Bwana asifiwe. Na ndio maana kwaya nyingi zinakufa. Ngojeni niwaambie. Hivi unafikiri leo hii kwaya inaimba watu watano, watu sita, watu saba? Unafikiri sababu yake ni nini? Ni walimu. Inawezekanaje mwalimu Kwaya yako inaimba watu 7, watu 4, watu 6. Mimi kwaya yangu ilikuwa na watu 58 nakumbuka mpaka leo. Bwana asifiwe. Naomba mnisikilize ndugu zangu. Na kwa kuwa walimu wanapenda watu wanaorusha mateke tu, walio wengi, ndio madhara yake. Ukiwa mwalimu wa kwaya, naomba unisikilize mimi nilivyoanza. Tuweka ushuhuda haka alafu nikuombee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale walimu walikuwa wanapenda kuchelewa. Sisi tukifika mazoezini wenyewe hawapo. Wanakuja saa 11 kuelekea saa 11. Jamani, jamani tumefika. Bwana asifiwe sana. Kaeni jipangeni, pangeni vizuri pale. Watu wamekuja mpaka tangu saa 10, saa 9 wako pale. Wakati uliwaambia naomba muwahi zoezini. Hivi vitu ndio vinaua huduma. Ndio vitu vinavyoua kwaya. Sasa mimi moyo wangu ukawa unaumia. Tukienda zoezini tunakaa we. Siku moja nikasema hivi tutapata shida mpaka lini? Nikasema Mungu naomba na mimi nitumie, nipe nyimbo. Bwana asifiwe. Siku hiyo nikasema Mungu silali, naomba unipe wimbo. Silali kabisa leo. Nikachukua mawe nikawa nagonganisha. Nakumbuka nilianza ilikuwa saa 4. Nagonga na mimi nimwambia Mungu leo silali. Saa 5 hakuna hata dalili ya kupata wimbo. Saa 6 yani hamna kabisa. Saa 7 hamna. Saa 8 ilipofika saa 8 nilishangaa kuna kitu kilinivaa ghafla. Pap! Nikauona wimbo umekuja mzima, beti 2 na chorus. Hapo hapo nikaanza unajua sina ule kile kiholo kile. Ndio mara yako ya kwanza. Nikaanza kuandika, yes, nikawa naendelea kuimba, naendelea kuimba huku nauandika nauandika. Nilipomaliza kuandika nikasema Mungu asante umenipa wimbo. Kesho nitawahi mapema kabisa. Ninaenda kufundisha. Kabla hao wanapendaka kuchelewa hawa, watakuta mimi nimeshafundisha. Bwana asifiwe sana. Sasa ile saa 10, saa 10 ile, si unajua mwanadamu ana tabia kuchoka. Nikasema sasa, saa 8 sijui niimbe tu mpaka asubuhi. Nikasema lakini nikajikuta nimeshalala. Bwana asifiwe. Kuja kushtuka hivi saa 12 wimbo umeshapotea kabisa. Hakuna nianzie wapi wala nimalizie wapi. Nikasema ole wangu sasa. Tafuta gonga mawe nilivyokuwa nagonga wapi? Haitokei. Nafanyaje? Hakuna. Yesu wangu nafanyaje sasa? Jamani ule wimbo mbona ulikuwa mzuri hivi? Na tafakari wapi? Sikiliza nikwambie, Mungu akikupa kitu hakiwezi kupotea. Akikupa huduma haiwezi kupotea. Barikiwe sana. Barikiwe sana rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akikupa huduma yoyote haiwezi kupotea kamwe kwako. Nakumbuka ilipofika saa 5 nikaona tena wimbo umekuja. Vap! Nilipo umekuja. Saa hiyo nikanyosha kwenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Saa hiyo hiyo nikanyosha kwenda kanisani, maana najua na nikiona mtu anakuja kule napita pembeni, asije nikaanza kusalimiana alafu baadaye nikapoteza. Hata kama ni mpendo nikimwona tu kule nakata kona hivi napita kule mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka nilipofundisha huo wimbo, wamekuja wale wanapenda kuchelewa, wanakuta mimi nishafundisha ule wimbo vizuri. Wanakwaya wameimba, maana nimepewa na Mungu mwenyewe. Watu wameimba kwa viwango. Sasa wamekuja wenyewe, wanakuta kwaya, yani tunaimba vizuri. Kumbe ndani kikawauma. Ndani wakaumia. Unajua kuna walimu wa kwaya hapo huwa wanaumia wanapoona mwenzake anataka kuinuliwa na Mungu. Kuna watu hapa wapendi kuona mwalimu mwingine kwenye kwaya anatokeza.
Sikiliza nikwambie, na hayo ndio madhara. Nataka nikwambie kweli, penda kuona mwenzako anainuka kutoka chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipomaliza akasema ilikuwa siku ya Jumamosi, sasa kesho tunaimba nyimbo gani? Maana alishazoea. Acha mazoea kwenye utumishi huu. Wale wanakuwa sema mwalimu, sema naomba kesho tuimbe wimbo mpya. Wimbo mpya. Tumefundishwa na Fanuel wimbo mpya. Sawa. Basi na nyimbo zingine wakaweka pale na nyimbo zao. Haya, baada ya ibada tukishamaliza maombi, wewe Fanuel tunaomba ubaki. Tumemaliza maombi pale tunatoka, nikamwambia wewe baki, nikabaki. Tuambie. Nimebakishwa sasa pale, kiti cha moto pale imewekwa. Ulitunga tungaje huu wimbo? Usije ukawa umeiba nyimbo hapa alafu natuletea, unajua mchungaji ashakataa hizi. Hataki kabisa mchungaji nyimbo ambazo za kuiba iba. Nikamwambia sasa unajua tena ndio mwalimu wako. Sasa mwalimu, mimi niambie tu ulianza anzaje? Kwa kweli zikaanza kwa kweli nyingi. Kwa kweli nilianza tu, nilisema tu Mungu anipe wimbo na mimi nilisema leo silali. Umetungia kitabu gani? Sasa wakati huo unaona ya mambo hayo, umetungia wapi? Sasa wakati huo hata inawezekana yule mtu anayeanza hata neno la Mungu alijakaa sana moyoni mwake. Hata mistari mingi haja, ila Mungu anampa kutokana na malisho anayosikia kwa mchungaji wake. Maana zipo nyimbo zingine zinakuja kutokana na malisho. Sasa baada ya pale kwamba sikia, hatutaki kuona hapo unafundisha fundisha nyimbo zako hapo. Nikamwambia sasa jamani, kilichoharibika nini? Sikiliza nikwambie, kadri unavyomsukuma mwingine aanguke ndivyo Mungu anavyomuinua zaidi. Na kadri unavyoendelea kumsukuma mwingine ndivyo wewe unavyoendelea kutumbukia zaidi. Nataka nikwambie kweli, baada ya pale mimi sikukata tamaa. Nikasema sawa, sawa. Sasa nafanyaje sasa? Sawa. Bwana asifiwe sana. Huwa nakumbuka mpaka leo zile nyimbo zangu zikawa zinazuiwa kufundishwa kwenye kwaya. Na hata ninyi huko mpo. Hutaki kusikia mtu mwingine anafundisha. Nataka nikuambie hivi, kwaya nzuri ni ile ambayo ina walimu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwaya nzuri ni ile ambayo ina walimu wengi. Basi mimi nikaendelea kuwa mnyenyekevu. Mungu alichofanya, ninamshukuru Mungu, Mungu akanizidisha sana. Ikawa ni kila nikienda, yani baadaye nikashangaa nyimbo zikawa zinakuja nyingi sana. Naenda zoezini na nyimbo mbili, nyimbo tatu. Naenda zoezini na nyimbo mbili. Wao kabla nakuta wanapofika nimeshafundisha nyimbo mbili, wao wanamalizia. Bwana asifiwe sana. Japo haziimbwi, maana hazipangwi za kwangu, hazifai. Nasema sawa. Lakini wakati wa Mungu ulipofika ilijulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa Mungu ulipofika ilijulikana. Nataka niseme nini asubuhi ya leo kwako? Tumalizie na Yohana sura ya 4, 23 hadi 24. Maana na kipindi hiki tu. Nataka tukamalizie na Yohana sura ya 4, 23 hadi 24.
23 hadi 24. Neno la Mungu linasema, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambao wamwabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Ndio.
Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Asante sana.
Mungu ni roho.
Mungu ni roho.
Nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Sikiliza, yale maneno ni Yesu anaongea na yule mwanamke Msamaria, si ndio? Kwenye kisima cha Yakobo. Anamwambia saa ipo Saa inakuja nayo ipo. Waabuduo halisi watakao mwabudu Mungu katika nini wapendwa? Fikirieni, Mungu anaanza na kuabudu, si ndio? Waabuduo halisi watakao mwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa maana Bwana awatafuta watu kama hao. Nikajiuliza maswali yafuatayo. Je, hivi Mungu alishawapata hao watu? Kwenye kwaya yako, kwenye kanisa lako, hao watu wapo ambao Mungu amewatafuta? Hata leo je, wapo? Kwenye kwaya zetu je, wapo ambao Mungu amewatafuta? Ni nani? Hapa nimesema hivi, swali la kujiuliza, je, Mungu amewapata? Anasema mtu halisi awatafuta watu halisi. Halisi ni nani? Maana ni mtu wa rohoni, mwimba kwaya wa rohoni, mwalimu wa rohoni. Anasema nawatafuta mimi watu kama hao. Hata kwenye kusanyiko hilo anatafuta watu kama hao. Je, nikajiuliza maswali, alishawapata? Je, kama ni wewe au kama ni mimi, unaweza ukasema kwa dhati kwamba ni mimi? Anaweza akanyosha mkono leo akasema, Mungu uliyekuwa unamtafuta ni mimi. Ni mimi. Na mtu huyo ni yule tu anaweza akakumbuka Mungu amemtoa wapi. Kama hujui Mungu amekutoa wapi, huwezi kukumbuka. Utafanya kwa kiburi na majivuno. Mimi ninakumbuka Mungu alikonitoa. Inawezekana usingelikuwepo leo. Inawezekana tungelishakuzika. Rafiki zako hawapo, lakini wewe upo. Ndugu zako wangapi umewazika kwa mikono yako, lakini wewe upo. Huwa nakumbuka mimi nilikuwa na rafiki yangu tumesoma naye kuanzia darasa la kwanza, tumekuwa naye, tukasoma pamoja, tukaanza maisha pamoja, tukaoa pamoja, tukaanza kutafuta biashara pamoja. Lakini ilifika wakati alimaliza safari yake. Mimi Mungu ni nani, nimefanya nini kwake mpaka ameniacha kuwa hai? Je, alifanya makosa mengi sana yule kuliko mimi? Jibu ni hapana. Nani anaweza akakumbuka wema wa Bwana? Inawezekana huyo ndiye akawa mtu halisi. Anaweza akasema kutoka ndani, ni mimi. Mungu niko tayari unitumie, ni mimi. Huyo ndio Mungu anamtafuta kwenye kongamano hili. Huyo ndio Mungu anataka aseme naye asubuhi ya leo. Simama kwa miguu yako. Simama mahali pale ulipo. Alafu nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Tuko wengi mno, lakini Mungu anatafuta mtu. Hiyo ndio kanuni yake. Yeye huwa anatafuta mtu katikati ya watu. Katikati ya kwaya yako anatafuta mtu. Katikati ya walimu hawa wengi anatafuta mtu. Anataka mzidishe viwango vyake vya kiroho. Anataka mzidishe viwango vyake vya huduma yake. Anataka mzidishe. Natamani Mungu akuzidishe. Haijalishi wangapi wamekusukuma. Haijalishi wangapi wamekuumiza. Haijalishi mangapi wamepitia. Haijalishi. Anasema saa ipo. Saa ipo. Anasema anatafuta mtu halisi. Ni nani leo? Ni nani leo aliye tayari kukanyaga nyua za Bwana? Aliye tayari. Aliye tayari ni nani? Aliye tayari ni nani? Aliye tayari ni nani? Sikiliza nikwambie. Ingia kwenye chumba cha moyo wako mwenyewe. Ingia kwenye chumba cha moyo wako mwenyewe. Ingia kwenye chumba cha moyo wako mwenyewe.
Tafakari tu mwenyewe. Tafakari kwaya yako, tafakari huduma yako. Inawezekana ungelikuwa mbali mno, usingelikuwa hivi leo. Lakini naamini Mungu amekuleta kwa makusudi mahali hapa, si kwa bahati mbaya. Liko kusudi. Liko kusudi. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Baba, nakushukuru mno. Mungu wangu, wewe unastahilisha wasiostahili kustahili. Usiangalia sura wala umbo la mwanadamu, ni wewe. Ni wewe Mungu, ni wewe Takatifu, Baba yangu, uliyeniita katikati ya siku za mwisho, nami niwe mjenzi katikati ya wajenzi, ngaa tofali moja. Wako mbele za uso wako watumishi wako hawa, wako waliokubali. Naomba ukutane nao asubuhi ya leo. Hebu nikuombe, njoo haraka hapa wale walimu. Natamani sana ukimbie. Wewe unasema ni mimi, njoo hapa niombe. Nataka tu niombe, naomba niombe, najisikia niombe hivyo. Niombe tu, niombe juu yako. Niombe Baba, nakushukuru mno. Nahitaji nitengeneze na Mungu. Unataka utengeneze huduma yako na Mungu. Usitake kutengeneza huduma yako na wanadamu, tengeneza na Mungu. Tengeneza huduma yako na Mungu mwenyewe. Tengeneza tu. Tengeneza tu. Hatujaja kwa hasara. Achilia moyo wako. Iko nguvu ya Mungu. Iko nguvu. Alafu ukifika hapo usinishangae mimi. Hayupo mtu atakayeomba Mungu badala yako. Hayupo mtu atakayelia badala yako. Milija yako natamani izibuke. Natamani huduma yako izibuke. Natamani vipawa vyako vizibuke. Natamani kusudi la Mungu ndani mwako litembee. Yesu, orabo sakandar, hebu jiachilie, jiachilie. Achilie, tamani kutumiwa na Bwana. Mimina moyo wako kama maji mbele zake. Mwambie Bwana niko tayari kukanyaga. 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 Mwambie Bwana niko tayari kukanyaga nyua zako. Ikarabo sakandariaboka. Ikandarabobobobo. Yeye yupo asiangalia umbo, asiangalia sura, anaangalia moyo wako asubuhi ya leo. Anaangalia moyo wako asubuhi ya leo. Achilia moyo wako. Omba tu. Omba, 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 omba. Omba tu. Omba tu, mimina tu moyo wako. Mwambie Mungu leo ninafunguka. Mwambie Mungu leo ninafunguka. Mwambie leo Mungu ninafunguka. Mwambie Mungu leo ninafunguka. Mwambie Mungu leo ninafunguka. Naomba makamu mkurugenzi, watumishi wa Mungu tusogee tuombee watumishi wa Bwana hawa. Alafu tukamaliza, maiki ziko hapa. Naomba upige picha sawa? Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Baba wa milele, hebu omba. Angalia moyoni mwako vitu vingi vimepotea. Huduma nyingi na vipawa vimepotea.
Wewe ni Mwokozi, Bwana wa mabwana, unatosha Mungu yetu.
Naomba Bwana akusaidie. Naomba Bwana akuinue. Yesu akukumbuke.
Bwana kushusha nguvu yako juu ya aliye tayari kwa jina la Yesu Kristo hai.
Yesu akupiganie. Yesu afufue vipawa, afufue utumishi, afufue karama,
Unaweza Mungu yetu,
Jina la Yesu.
afufue kwa jina la Yesu.
kutana na mwanaume huyu, kutana na
Nasema pokea.
Kisha
kijana huyu,
Nasema
utajiri wako,
kutana Bwana na mwanamke huyu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
pokea. Iko nguvu ya Bwana asubuhi ya leo. Uko uwepo wa Bwana asubuhi ya leo.
Umestahili Bwana mabwana,
Liko kusudi la Mungu asubuhi ya leo.
tumikisha
katika jina la Yesu Kristo.
Pokea kwa jina la Yesu.
Wewe ni Mungu.
Vipawa vilivyopotea,
Wape vipawa,
kwa jina la
huduma
wape
Yesu Kristo.
zilizopotea, katika jina la Yesu.
karama, wape unyenyekevu, wape
Rejesha,
Baba, fufua kazi yako
utii.
rejesha hali
Ee Mungu yetu, Roho
katikati ya miaka.
rejesha hali
Mtakatifu
Fufua kazi yako.
kwa jina
ahusike
Fufua kazi yako.
la Yesu Kristo.
katikati ya uhitaji wao,
Fufua kazi yako.
Rejesha maisha
katikati ya uhitaji wake,
Fufua kazi yako.
rejesha
katikati ya uhitaji wake, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Fufua kazi yako. Fufua Bwana katikati ya watoto wako.
aimarisha
Pokea sawa sawa na mapenzi yako.
Omba, omba mpaka kule nyuma.
kwa
Bwana,
Uhimidiwe Yesu,
jina la Yesu Kristo.
Bwana, Bwana, pita katikati yao.
utukuzwe Bwana, maana ni Mwokozi, ni
Mapenzi yako,
Ikanda raba baba baba raba.
mfalme, ni kiongozi.
Ikanda raba
ahadi zako Mungu,
Unajitosheleza Bwana
sakarabo.
utukufu wako
wa mabwana, katika jina la Yesu
Indo robo bobo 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 yanda rabo.
Bwana,
Kristo.
Ikanda rabo sakarabo.
Yesu, tunakushukuru
yako yadhihirishwe kwa
Indo robo sakandariaboka.
maana ni mwaminifu,
tajirisha
Indo robo bobo bobo rianda rabaka.
unaweza, unatosha, ni
tajirisha
Katika jina la
Mwokozi,
nguvu na
Yesu.
katika jina la
utukufu wako
Yesu, naomba inua wengi.
Yesu Kristo.
Bwana
Wako wana haja na wewe.
Maana ni kupitia damu Yesu Kristo.
Umeuliza ni nani aliye tayari? Umeuliza ni nani aliye tayari?
Bwana na Mwokozi.
Umesema ni nani aliye tayari kukanyaga nyua zako?
Kristo.
Wako tayari kukanyaga nyua zako.
Naachilia neema yako, naachilia kibali chako, naachilia fadhili zako, naachilia uzuri wako.
Wako tayari kukanyaga mafuta yako. Wapake mafuta, wapake mafuta, wapake mafuta, wapake mafuta Bwana.
Pokea kwa jina Yesu, pokea kwa jina Yesu, pokea sawasawa na haja yako Kristo.
Wapake mafuta, wapake mafuta, mafuta katika jina la Yesu.
Pokea sasa kwa jina Kristo.
Hebu nyosha mkono wako juu namna hii.
Pokea neema yako, pokea neema ya Mungu, pokea neema ya Mungu kwa jina Yesu Kristo.
Nyosha mkono wako juu nikamalize. Nyosha mkono wako juu. Roho Mtakatifu.
Pokea kibali cha Mungu, pokea kufunguliwa na kuachiliwa katika jina la Yesu Kristo.
Orabosaka. Yesu.
Uria masaka.
Hebu nyosha mkono wako juu zaidi.
Asante Mwokozi, asante Mungu mwenye nguvu.
Naomba unisikilize, naomba unisikilize, tuendane na wakati.
Pokea utukufu.
Naomba unisikilize mwana wa Mungu. Hebu naomba useme maneno haya. Nataka useme kutoka ndani kwenye kilindi cha moyo wako. Sema e Yesu. Ongeza sauti, sema e Yesu. Uliumba moyo wangu. Unanijua vizuri sana. Hakuna kitu usichokijua ndani yangu. Huduma yangu naijua. Vipawa vyangu navijua. Sema nimesikia. Sema tena nimesikia. Sema niko tayari Yesu. Sema niko tayari Yesu. Sema kwa nguvu niko tayari Yesu. Sema nataka nikuone kwenye moyo wangu, kwenye maisha yangu. Natamani nitembee na wewe. Tangu leo niko tayari, niko tayari kutumiwa na wewe. Sema nataka mafuta yako. Sema nataka mafunuo yako. Sema nataka maono yako kwenye huduma yangu, kwenye utumishi wangu, nikuone wewe katika jina la Yesu. Sema nisamehe. Sema nisamehe nilivyofanya kwa ubatili wa moyo wangu. Naomba msamaha Yesu. Naomba.